7 mwezi wa 7 Oh!
7th of July.
Oh! Tarehe 7 mwezi wa 7 Monday, Monday.
7th of July. On a Monday.
Nyinyi wachungaji mlidanganya Kenyans, mliwadanganya wa Kenya. Na ninasema hivi kwa sababu hii kitu imesababisha hata kanisa limedharauliwa. Wachungaji mlikuja mkawaambia watu Rais Ruto ni mzuri, lakini siwezi nikawaambia kile niliwaambia, sababu nikiwaambia mtajua, na mkijua hakutakuwa kuzuri. Lakini huo ujumbe ambao niliambiwa nilipeana kwa mtu ambaye anafanya kazi State House. Niliwaambia nenda ukaseme, lakini naweza nikawaacha na njia hii. Nilisema vitu vitapanguliwa na vipangwe upya, lakini walio huko wangetafuta Mungu kwa mtu wa Mungu asiye na haja na sifa na bahasha, na awaambie ukweli peke yake, alafu afanye maombi, mambo yangekuwa mazuri. Haya unayoona haya, wengine wetu tunayadhibiti. Na ile maombi tuliomba hapa na ile tutaomba kesho, hakuna mtu anajua kile nafanya. Naombea nchi yangu in secret. Yaani ukiangalia dalili, si wote wanaelewa na wengi hawaelewi, and people are happy and there is uncertainty ahead. You don't have attorney general, you don't have commander wa polisi, you don't have cabinet. And the parliament is on recess. Those who understand governance and those who understand spiritual matters understand what I'm saying. Ile kitu anawaambia ni kweli, ni kweli, ni kweli mara tatu. It can only be changed. Na yule mtu aliyemtuma yule, nenda useme waombe, nenda umwambie huyo aende aombe State House. But I can't go to State House. It has protocols, and the good thing is that all these things are known everywhere. Lakini hiyo inakuja and it can be changed. It cannot be changed in my house. It cannot be changed by you. It can be changed where God said it should be changed. Na naamini nikiongea hivyo nimefanya justice. Ningempuuza kama wakati ule nilimwambia wakinihitaji wataniambia, ingekuwa vibaya. Lakini now I tell you, kuna kitu niliwaambianga hapa alafu nikamwambia it is coming. Now it is very close and very soon. Lakini unaona hii furaha yote mko nayo sasa hii mtakuwa nayo. Nchi ya Kenya hii furaha yote, oh. Mtakuwa nayo. Kutakuwa kimya. Remember niliwaambia, hiyo nikikwambia utajua. Kile ambacho tunaweza kufanya. Kenya iko na wachungaji. Kuna wachungaji wazuri tu. Sidhani kama ni mimi peke yangu. Lakini kuna kile ninachojua, kwa sababu siwezi kuenda State House, napambana nacho. The bad news ni kwamba aliyesema ako very specific. Go to that place and you cannot take yourself there. That's the bad news.
Angesema just pray. But when he says go there, how can you go there without invitation? Lakini unakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako.
Nyinyi hamjui, ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia, anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha. Unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura. Alafu zinahesabiwa. Alafu tunajua ni nani mshindi. Kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia. Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika, wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka, unaumia.